Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jengo moja lenye ghorofa zaidi ya 5 lililopo katika mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam leo limenusurika kuteketea kwa moto kufuatia kile kilichoelezwa kuwa ni shoti ya umeme iliyotokea katika friji lililopo katika hoteli iliyopo katika jengo hilo. Baadhi ya mashuhuda walioongea na Kurasa wamesema wameona moshi wa ghafla ukitokea katika moja ya chumba cha hoteli iliyopo katika jengo hilo, na ndipo wakachukua hatua za kumpigia simu mmiliki wa jengo hilo ili kufika na kuchukua hatua zaidi za kukabiliana na moto huo.
Nilikuwa niko katika duka langu, akatokezea kijana huko akapiga kelele kama huko kuna moshi unatokea. Kwa sisi tukaamua kuja kuangalia, tulipofika hapa tukakuta kweli moshi umetanda kwa wingi. Kwa baada ya kutanda tukaangalia hapa kufuli je zimekomewa, tukaona kufuli hazikukomewa. Kwa tulichoamua kwanza, hatua kwanza tuliamua kuvuta geti juu na kufungua. Kuangalia tukakuta moto ambao unawaka, hatujui umetokea sehemu gani.
Tuliona moshi, baada ya kuona moshi wakanifahamisha jamaa wa dukani kuja kuangalia. Tumekata mitungi 6 ya expired extinguisher kuzima, tukashindwa. Nikatoka kwenda kuwapa taarifa fire na wakafanya kwa haraka sana na kufuatana nao kuja hapa kuangalia ni freezer yao ya hoteli ilikuwa inaungua.
Hapa mimi nimepigiwa simu majira ya asubuhi saa 12 nikaambiwa kwamba kunaonekana kuna moshi unatoka, lakini nilivyokuja hapa inaonekana kwamba kuna walisahau jana kuzima jiko la umeme. Kwa hiyo ule umeme ulishika ukaenda jiko lilihiti likashika na vitu vingine pale, na ndio moto ulipoanza.
Tuendelee na Kurasa. Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam imeahidi kumfukuza kazi mzabuni aliyeingia mkataba wa kuzoa taka katika manispaa hiyo na kushindwa kutimiza masharti ya mkataba kama unavyomwelekeza. Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Bwana Isaya Mngurumi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akifanya ukaguzi wa magari ya kuzoa taka katika manispaa hiyo ili kuona uimara wa magari hayo katika kufanya kazi zake za kuzoa taka.
Kwa sababu swala la viwango vya ulipaji taka kwa wananchi imekuwa ni liko chini na gharama za uendeshaji zimekuwa zikikua kila siku na dampo liko mbali. Kwa hiyo gharama zimekuwa kubwa. Wito wangu kwa serikali ibadilishe ile sheria ya manispaa ya Ilala ili kiwango kidogo cha taka kiendelee kukua ili kuweza kuwafanya wakandarasi na magari yao yaendelee kukaa muda mrefu. Magari unavyoyaona haya yana miaka 3, lakini leo gari ukiliona kama lina miaka 10.
Kwa yule ambaye mzabuni wetu hataendana na sisi, tutamtimua, tutamuondoa. Na sasa tushatengeneza checklist yetu, kila siku tunapata taarifa ya usafi. Ndio maana nilikuwa nawaambia kwamba leo nilitaka hata magari yote yaje. Unasikia leo hili bovu liko gereji, liko wapi? Huo wote ni ujanja ujanja tu wa kutudanganya sisi. Lakini tushatengeneza checklist, watakuwa nayo wenye viti wa mitaa, watakuwa nayo wenzetu maafisa afya. Wakipita gari isipoonekana haikufanya kazi yake, tutaitimua. Ndio nilichokuwa nasema, kama imeharibika anapasika kuleta gari nyingine, akakodi gari nyingine ije ichukue nafasi yake pale.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara, madereva pamoja na wananchi wanaoishi mtaa wa Dunga huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam wameelezea kuchoshwa na hali mbaya ya barabara ya mtaa huo ambayo imesababisha kuwepo kwa madimbwi ya maji. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao na wananchi wamesema kipindi hiki cha mvua maji yamekuwa yakituama katikati ya mashimo yaliyopo katika barabara hiyo na mengine kuingia katika makazi ya watu, jambo ambalo wamesema ni hatari pia kwa afya za wakazi wa mtaa huo.
Barabara ilikuwa na lami, sasa hivi imechimbika. Kwa hiyo hata mwenye gari hawezi kuingia ndani kwake. Mwenye mtoto inabidi ubebe utoe nje, upakie kwenye bodaboda aende shule. Sasa maisha ni magumu, utapakia watoto wangapi waende shule tofauti? Au kama una ofisi utashindwa pia kufanya kazi zako kwa sababu huwezi kuja ofisini. Kama hivi sisi wenye biashara unashindwa kufanya biashara, nani anapita mtaa huu? Hakuna. Kwa hiyo inabidi ufunge mpaka mvua itakapoisha kukauke.
Kama mimi dereva ukipakia simenti ukipita hapa, yani unaweza ukatumia zaidi ya dakika 15 kwa sehemu ambayo unaweza kutumia ndani ya dakika 3 tu. Kwa kwanza inatupotezea muda. Kitu cha pili, kwa wakazi wa maeneo haya ni hatari kwa sababu maji haya yametuama na ni bonde. Kwa hiyo inazalisha mbu ambao vile vile ni hatari kwa watoto na hata watu wazima.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na.